Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, kwa idhini yako tawfiqillah, swali ambayo watu wameuliza, naomba kwa niaba yako ili pia tupate faida. Kwanza muulizaji anauliza, ipi hukumu ya mtu ambaye ya asubuhi kwamba ameenda anaruhusiwa kuzika au sheria inasemaje?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, ma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah taala an yaj'al hadhihi al-ayyam ayyama khairan wa baraka, wa an yaj'al Allah lana wa lakum wa lilmushahidin was-sami'in ayyam miskuha au khitamuha misk. Inshallah, swali utaniuliza mimi Sheikh Bashir, nitajibu ambayo yote ambayo najua. Swali ambayo sijui siwezi kukalifisha, nitasema Allahu a'lam. Naam, swali ya kwanza ambayo ameuliza, naam, sheria inasema mtu amefanya tendo ndoa na mke wake usiku lakini ameoga janaba, yuko tahir kabisa, ameoga janaba kabisa na ameenda kuzika. Kama ulikuwa unakusudia Sheikh Bashir kuzika, anaingia kaburini kuweka maiti chini. Kama unakusudia hivi, huyu bora mtu asiingie kaburini kumweka maiti, kumlaza maiti chini, mtu ambaye jana amelala na mke wake tendo ndoa, hata kama ameoga. Iko hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi Jabir radhiallahu anhu, Mtume anasema aingie kumweka ndani huyu maiti, kumlaza chini, isipokuwa mtu ambaye jana hajamkutana na mke wake. Watu wasielewe maanake bado hajaoga. Huyu ameshaoga, hikma yake hatujui. Mtume anajua mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, na Mungu anajua, na Mtume anajua sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ipo, ni hadithi sahihi kabisa, lakini ulama wanasema hadithi hii ni kulaza maiti ndani ya kaburi mtu ambaye asikutana na mke wake sio lazima, sio lazim, hii ni mustahab, ni kitu inapendeza, lakini sio haram, ni mustahab, haipendezi. Ya kwanza. Pili wanasema, sharti ya pili wanasema huyu maiti ambaye lazima awe mwanamke, sio mwanamume. Ni sharti hii inaendana na kina mama tu ambaye amefariki. Ama mwanaume amefariki, sharti hii hawezi kuingia, kama wanasema ulama ambayo wamesharehesha hadithi hii, wote wanatoa sharti hii rahmatullah alaihim, laana Mtume wakati anasema aingie kumlaza huyu mama maiti hii, kumlaza kaburini, ilikuwa mwanamke sio mwanaume. Naam.
Hapo ni sawa au ni mtoto kike?
Mtoto maanake binti ameshabaligh tayari, hii sio binti tena, ni mwanamke. Binti ambaye hajabaligh sharti hii hawezi kuingia, mtoto bado.